Ya Diamond.
Ya Diamond. Nyako wewe ni kumpafu. Ati Nyako amekaa mahali anakuja kutusi Raila. Hata huna adabu. Angalia mdomo ya watu wote. Na angalia mdomo yako na mdomo ya Diamond. Kumpafu wewe. Hata huna adabu. Unakaa yule ati ulichukua video yako na record. Unakuja kutusi Raila. Kumbafu.
Bwana, nataka unishikie na hiyo.
Raila sio rika yako. Nyako Raila Amolo Odinga sio rika yako. Na ukigusa jina ya Raila, ili kitu yako hatuja delete, tuko nayo. Kinembe yako tuko nayo.
Na mbona yangu iwaki? Ama iko sawa?
Nyako, kinembe yako tuko nayo. Na ukitusi Raila tena, tutawekwa billboard kila mahali watu waone. Wachana Raila ama kinembe yako billboard. Asante sana.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Nani alikuchagua?
Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Ati watu wamepeleka papers kutafuta kazi ya interior iko vacant. Na wenye wamepeleka makaratasi ni Junet Mohamed, Mutahi Kagwe na Raymond Omolo. Kwach, Terengenye, gima kwiny kia ng'wech.
Eh, yao.
We ma kwiny mak fwal suruach min kata koth goyo. Kofwalo no fwalo mana gogada. Ni mama yudo ka giri kethre. Nataka kuambia hivi. Nataka kuambia hivi. Hiyo nini ya interior ni kitu serious. Inataka mtu ambaye anajielewa. So far saa hii utafiti inasema ya kwamba Raymond Omolo ndio CS mwenye amefanya kazi kuliko PS mwenye amefanya kazi kuliko ma PS wote Kenya. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, baba yangu, kama unapeana hiyo kazi, pea Raymond Omolo. Kuna kitu inafaa tuangalie sisi kama Wakenya. Hiyo kitu ni kitu ambayo iko serious. Inafaa mwenye anachukuliwa pia achukuliwe mtu mwenye hata yeye mwenyewe anaweza pigana. Kwa hivyo ukitaka tu kujua mwenye anaweza win hiyo kitu, chukua Junet Mohamed, chukua huyo Raymond Omolo na huyu Mutahi Kagwe. Weka tu kwa room wapigane. Ukienda hapo kufungua hiyo mlango, mwenye mapua yake itakuwa imeenda period, huyo mtu toa. Mtu mwenye hatakuwa na kidonda yoyote kwa uso, huyo ndiye achukue hiyo kazi. Na nyinyi mkiangalia ule Mutahi Kagwe anaweza piga PS Raymond Omolo. Ule Junet Mohamed anaweza piga Raymond Omolo. Kwa hivyo Raymond Omolo atakuwa amewin asubuhi. Hiyo ni kitu ambayo Raymond Omolo atakuwa amewin asubuhi. Mwache kudanganyana hapa. Point number 2. Oh, nimesikia ati watu wanasema ati William Samoei Ruto ameleta kitu ya kudunga ng'ombe, ng'ombe wache kunyamba. Nataka kuambia Wakenya wacheni kusumbua William Samoei Ruto. Mtu anawaji ati ng'ombe haifai kuchanjwa na yeye anachanjwa. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kama ni kuchanja vitu, sisi kama Wajaluo tufugangi ng'ombe. Chanja hizo ng'ombe zote. Ng'ombe si za Mount Kenya. Chanja zote. Sisi kitu yenye usichanje ni vitu mbili, omena na samaki peke yake. Hizo zingine chanja zote. Ati William Samoei Ruto akitaka kuchanja miraa, pia mtu analeta hiyo mada hapa. Chanja miraa, chanja muguka, chanja majani chai, chanja ng'ombe, chanja malandlord, chanja waru, chanja cabbage. Hizo ni nini hizo? Mtu anasema ati Ruto asichanje ng'ombe wache kunyamba. Kwani kuna Mjaluo anafuga ng'ombe? Wajaluo saa ngapi atalala juu ya maji? Saa ngapi ataenda kukatia ng'ombe nyasi? Kwa hivyo William Samoei Ruto, wewe ni president mwai sana. Chanja hizo vitu zote. Mimi nataka kuambia hii mambo ya kuamka asubuhi na kuja hapa Jacaranda. William Samoei Ruto afanye kazi. William Samoei Ruto afanye kazi. Saa hii ni Christmas. Tunataka kuona wenye walikuwa wanapiga lezi kwa hii mwaka. Sisi tushabook ndege, mimi kesho naenda nyumbani.
Nitakuwa tu hapa juu na waangalia venye nyinyi ni wadogo wadogo mnatoshana meno. Mimi ndio naenda nyumbani. Wewe baki Jacaranda ukisema Ruto fanyi kazi. My friend, kuna mahali mtu anasema Ruto fanyi kazi. Wewe kwa siku ni tax ngapi Ruto anachukua kwako? Mtu anashinda njaa kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hajakula.
Hajanunua maziwa. Hii tax yako Ruto anapata saa ngapi? Na wewe ndio number 1 kwa bunge na slippers ya kuoga. Ruto anatuua, Ruto anatuua. Hii si dunia, hata baba yangu atamani kuwa president, siwezi mruhusu achukue. Sasa hata gari ipite tu V8 hivi ikurushie vumbi. Hii serikali ya Ruto. Kwani Ruto ndiye amekurushia vumbi? Mimi nataka kuambia Wakenya, kila mtu ashughulike na kazi yake. Wachana na William Samoei Ruto. Mtu anaongelea mambo ya ubomozi wa nyumba hapa. My friend, kama hii shamba ingekuwa ya government, ningeelewa hii mambo yenye mnasema. Government inaweza watetea. Lakini hii shamba ni ya mtu binafsi. Hiyo shamba ni ya mtu binafsi. Na hao Wakikuyu wako na tabia mbaya sana. Mtu anatoka tu hapa anapanda gari, anaenda Kiambu. Anauza shamba yake nyumbani. Anakuja Nairobi, anaangalia angalia hii shamba yenye haina mtu, anadunga miti nne hivi, ati amegrab. Alafu huyo mtu nyumba yake ikibomolewa, mnasema ati maskini. Maskini gani ana grab shamba? Wewe kama wewe ni maskini, uende grab tuone kama utatoboa. So grab hapa Jacaranda hii bunge. Dunga tu miti useme hii ni yako. Tuone kama utakula risasi ukue kichungi. Mimi nataka kuambia wenye wanatetea watu wenye wanabomolewa nyumba. Hizo nyumba zinafaa zibomolewe nao watu wafungwe miaka 10. Kwa nini umeenda kuchukua shamba ya wenyewe? Sisi Wajaluo, hakuna Mkikuyu mwenye anaweza nunua shamba kwetu. Hakuna mwenye anaweza grab shamba Nyanza, kwa sababu anajua ana grab leo. Siasa yoyote Raila aseme amenyang'anywa, hizo shamba zote zinarudi. Ile kabila jinga yenye Wakikuyu bado wanaweza nunua shamba kwao ni Waluhya.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order, Mr. Ken. Hapa Jacaranda hatupigi siasa ukabila. Order. Order. Order.
Wewe mwelewe Ken.
Order. Order. Sisi kama Waluhya, bila Waluhya Baba Raila Odinga angenawiri zaidi.
Sasa baba ametoka wapi?
Order. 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 Order.
Sasa baba ametoka wapi?
Mambo ya ukabila wa Kikuyu, Waluhya tuachane nayo. Tupige siasa ambayo iko wise, mtu akiona anajua iko wise. Wacha kutaja Waluhya, wa Kikuyu. Saa hii njaa yenye iko kwa Mkikuyu iko kwa Mluhya. Ile njaa ya Mkamba iko kwa Mluhya na iko kwa Mjaluo.
Sisi Wajaluo hatuna njaa.
Mimi nimesema hivi, sisi kama Wajaluo tumebook ndege zote. Airport zote zimejaa. Kama kuna mtu Mluhya analia njaa hapa Jacaranda, my friend, uliamuka late Januari, anza kufanya kazi kwa bidii. Work hard space. Sisi tunaenda nyumbani na ndege. Ndege zote zimejaa. Nimesema kwa wale wachawi wenye wanatuongoja nyumbani, wale mashosho wenye wanasemanga ati kijana ya nani amekuja na gari, hata kula. Raundi ngo. Raundi tunakuja na ndege. Nitaona kama mtaroga ndege. Raundi po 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 po. Na land hapo. Roga ndege iniangushe maimai nikutambue. Mimi nataka kuambia watu hapa. Kwa sababu gani nimesema Wakikuyu wamenunua shamba Western? Angalia in Western na uangalie Nyanza. Ni wapi ambaye Wakikuyu wamenunua shamba wengi? Kikuyu mgani mjinga mwenye anatumia akili kama helmet, mwenye anaweza nunua shamba Nyanza?
Atafukuzwa.
Wakati wa maandamano yote tu hivi, nikisikia tu terere, tumeingia kazi. My friend, tuache ujinga. Tuache ujinga. Hii mambo ya kugrab shamba, mgrab tu Nairobi kwa sababu Nairobi ni kwa Masai.
Time out, time out.
Wacha nimalize dada.
Time imeisha.
Nipe one minute.
Time imeisha.
Only one minute. One minute.
Time out, Ken.
Nimeomba hata watu wengine wanaombanga one minute. Wacha nimalize.
30 seconds.
Okay.
30 seconds.
Asante.
Time imeisha. Time imeisha bana.
Nasema hivi. Najua kuna chuki kwa hii bunge, lakini nataka kumalizia nikisema hivi. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tuko nyuma ya William Samoei Ruto bumper to bumper. Bora tu William Samoei Ruto anafanya kitu ambaye inafanya Raila anafanya meno hivi. Niko nyuma ya Ruto 100%. Na kama Raila anacheka, mimi nacheka hata kama nimelala njaa mwezi 5. Kwa hivyo nataka kuambia watu wenye wako against
Time imeisha.